Saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Jumanne leo Julai 22 mwaka 2025. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ashangazwa na kile anachokiita kuongezeka kwa kuvunjika kwa hali ya kibinadamu huko Gaza, huku ukosoaji wa kimataifa dhidi ya Israel ukiongezeka. Mahakama nchini Marekani imemhukumu afisa wa polisi wa zamani baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika kwenye shambulizi la polisi lililosababisha kifo cha mwanamke mmoja mweusi.
We are grateful that he is at least going to prison and have to think for those 3 years about Breonna Taylor and that her life mattered. Say her name.
Na tutaangazia hatua ya Uingereza na nchi nyingine 27 kutaka kumalizika mara moja kwa vita huko Gaza. Hili litawezekana kwa sasa?
Inaweza ikawa taarifa ambayo haina nguvu sana, kwa sababu tumesikia matamko mengi na kauli nyingi kutoka kwenye nchi nyingi.
Tutaziangazia taarifa hizi kwa kina muda mfupi ujao, baada ya kumpisha hapa mwenzangu Beldin Waliaula akikusomea muhutasari wa habari za ulimwengu. Beldin, karibu.
Asante Skola. Shirika la Afya Duniani WHO limesema Israel ilishambulia wafanyakazi wake katika ghala lao lililoko katika mji wa Gaza, eneo la Deir al-Balah hapo jana. WHO imesema shambulio hilo lilisababisha moto mkubwa na kuhatarisha maisha ya wafanyakazi wake na familia zao. Aidha, shirika hilo limeongeza kuwa wafanyakazi wake wa kiume walivuliwa nguo na kuhojiwa kwa nguvu. Bado Israel haijatoa tamko lolote kuhusu suala hilo. Hapo jana magari ya kivita ya Israel yaliingia kusini na mashariki mwa wilaya ya Deir al-Balah na kufanya operesheni ya kijeshi, na kufikia sasa haijulikani ni watu wangapi wamefariki. Mitihani ya shule za upili imeahirishwa nchini Bangladesh, huku taifa hilo likiadhimisha siku moja ya maombolezo ya takriban wanafunzi 20 waliofariki baada ya ndege ya kivita za jeshi la anga kuangukia jengo moja la shule. Zaidi ya wanafunzi wengine 170 walijeruhiwa katika shule hiyo iliyoko mjini Dhaka. Kiongozi wa Bangladesh Muhammad Yunus ameahidi kuwa uchunguzi kuhusu ajali hiyo utafanyika. Walioshuhudia ajali hiyo walielezea hisia zao.
গেটে যাওয়ার সাথে সাথে দেখলাম যে পিছন থেকে কি জানি একটা আসলো।
Nilikuwa nawachukua wanangu kutoka shuleni jioni hiyo nilipogundua kuna kitu kinaendelea nyuma yangu. Kisha nikasikia mlipuko mkubwa. Niliangalia nyuma, niliona tu moto mkubwa na moshi. Niliwatoa wanangu eneo hilo kwa haraka kuhakikisha hawaoni moto huo.
Polisi mmoja mweupe nchini Marekani ambaye alihusika na uvamizi ambao mwanamke mmoja mweusi kwa jina Breonna Taylor alipigwa risasi akiwa amelala amehukumiwa kifungo cha miaka 2 na miezi 7 jela. Mauaji hayo yaliyofanyika eneo la Louisville miaka 5 iliyopita yalisababisha maandamano makubwa kutokea na kudai mageuzi kufanywa katika idara ya polisi. Awali upande wa mshtakiwa ulikuwa umetaka mshukiwa Brett Hankison kufungwa jela kwa siku moja tu. Mamake Taylor akizungumza nje ya mahakama alimshukuru jaji wa mahakama hiyo kwa kutoa hukumu hiyo.
I think the judge did the best she could with what she had to work with.
Nafikiri jaji alifanya kila awezalo kutoa hukumu hiyo, kwani hakukuwa na mashtaka yetu kwenye kesi hiyo na kwa Breonna.
There was no prosecution in there for us. There was no prosecution in there for Breonna.
Nashukuru jaji kwa kutoa hukumu ya muda au bure tungeambulia patupu kulingana na yale yaliyokuwa yamependekezwa.
So, I'm grateful for the judge for giving some time, because could have walked away with nothing according to what they recommended.
Na familia ya wachumba wawili kutoka Uingereza ambao wanazuiliwa nchini Afghanistan kwa takriban miezi 6 sasa wametoa rai kwa uongozi wa Taliban kuwaachilia huru. Peter na Barbie Reynolds wenye umri wa miaka 80 na 76 walikamatwa mwezi wa Februari na wamekuwa wakizuiliwa gerezani bila kufunguliwa mashtaka. Watoto wao wawili hao wanasema wazazi wao wana matatizo ya kiafya na wanahofia huenda wakafariki wakiwa gerezani. Hii ni BBC.
Nam ni muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na mwenzangu Beldin Waliaula akiwa studio zetu mjini Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Tanzania tusikilize kupitia Bomba FM uko Mbeya kusini, nyanda za juu kusini mwa taifa hilo, CGFM kule Tabora, Radio 1 Dar es Salaam na Radio Free Africa kule Mwanza. Kenya ni pamoja na Count FM, Nyota FM na Pamoja FM. Uganda, Radio Lira, Radio Kitara na Voice of Karamoja. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano kule Beni. Internet katika bbcswahili.com. Msikilizaji, matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Uingereza na nchi nyingine 27 zimetoa wito wa vita vinavyoendelea ukanda wa Gaza kukomeshwa mara moja, huku vikisema kwamba mateso wanayopata raia yamezidi kipimo. Katika tamko la pamoja, nchi hizo zinasema mfumo unaotumiwa na Israel kutoa misaada ni wa hatari na kulaani kisingizio cha kutoa misaada wakati mauaji ya kinyama dhidi ya raia wanaotafuta chakula na maji yakifanyika. Zaidi na Halima Nyanza.
Tamko hilo la pamoja limesainiwa na mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza na mataifa mengine 27 yakiwemo Australia, Canada, Ufaransa, Italia, Japan, New Zealand, Uswisi pamoja na Norway, ambapo waziri wake wa mambo ya nje Espen Barth Eide amesisitizia usitishaji huo wa mapigano.
The war in Gaza needs to stop.
Amepinga pia mpango wenye utata wa Israeli wa usambazaji wa misaada ya kibinadamu Gaza na kutaka mashirika ya kutoa misaada ya Umoja wa Mataifa na mengine kurudi tena Gaza kufanya kazi.
Humanitarian suffering has to come to an immediate end. Gaza Humanitarian Foundation doesn't work. We need to get the UN and the professional agencies back. We need to get the UN and the professional agencies back.
Taarifa iliyotolewa na nchi hizo zinazokaribia 30 imegusia pia pendekezo la Israel la kuhamisha wakazi wote wa Gaza milioni 2.1 kwenda kule ilikokuita mji wenye ubinadamu kusini mwa Rafah kwamba halikubaliki na kueleza kuwa uhamisho huo wa kulazimisha ni ukiukaji wa sheria za kimataifa za binadamu. Wametaka Israel, wapiganaji wa Hamas na jumuiya ya kimataifa kumaliza mzozo huo mbaya kwa kusitisha mapigano mara moja bila masharti na kwamba uwe wa kudumu. Aidha, nchi hizo pia zimeonya kuwa ziko tayari kuchukua hatua zaidi kuunga mkono usitishaji wa mapigano mara moja pamoja na suluhisho la kisiasa ili kufikiwa kwa usalama na amani. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Israel imepinga taarifa hiyo iliyotolewa na nchi hizo ikisema kuwa haina uhalisia na inatuma ujumbe mbaya kwa Hamas. Tamko kuhusu Gaza lililotolewa na nchi zinazokaribia 30 limepokelewa vizuri pia na Wapalestina, kama anavyoelezea mwanadiplomasia huyu anayeishi Uingereza, Husam Zomlot.
We welcomed it, but we do need to see the unity and the consensus of the international community.
Tumepokea kwa furaha. Tunahitaji kuona umoja katika hili na tunaipongeza serikali ya Uingereza kwa kuongoza juhudi hizi za kuweza kutoa taarifa nzito kama hii, lakini tunasihi kuona hatua zikichukuliwa na tunazihitaji sasa.
We commend the UK government for leading the efforts to actually issue such a strong statement, but we need action and we need it now.
Kwa mujibu wa wizara ya afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas, zaidi ya Wapalestina 100 wameuawa na Israel wakati wakisubiri chakula mwishoni mwa wiki na wengine 19 wamekufa kutokana na utapiamlo. Katika hatua nyingine, shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa limeonya kuwa janga la njaa katika eneo la Gaza limefikia katika kiwango cha hatari cha kukatisha tamaa. Shirika hilo pia limesema watu wanakufa kwa kukosa misaada ya kibinadamu, huku wanawake na watoto wapatao 90,000 wakihitaji matibabu ya haraka kutokana na kukumbwa na utapiamlo mkali.
Taarifa yake Halima. Mahakama nchini Marekani imemhukumu kifungo na mitatu gerezani afisa wa zamani wa polisi wa mji wa Kentucky Brett Atkinson. Hii ni baada ya kupatikana na hatia kuhusika kwenye shambulizi lililofanywa na polisi mwaka 2020 na kusababisha kifo cha mwanamke mweusi Breonna Taylor. Baada ya kifungo chake, mshtakiwa huyo pia atakuwa katika miaka 3 ya uangalizi maalum. Mauaji hayo yalichochea kuibuka maandamano makubwa kudai haki za kibinadamu na maswala ya kijinsia. Tamika Palmer ni mama wa Breonna Taylor, amezungumza baada ya hukumu hiyo kutolewa.
I think the judge did the best she could with what she had to work with.
Nafikiri jaji alifanya kila awezalo kutoa hukumu hiyo, kwani hakukuwa na mashtaka yetu kwenye kesi hiyo na kwa Breonna.
There was no prosecution in there for us. There was no prosecution in there for Breonna.
Nashukuru jaji kwa kutoa hukumu ya muda au bure tungeambulia patupu kulingana na yale yaliyokuwa yamependekezwa.
So, I'm grateful for the judge for giving some time. Could have walked away with nothing according to what they recommended.
Hata hivyo, amewakosoa waendesha mashtaka ambao walipendekeza kutolewa kwa adhabu ndogo zaidi. Ben Crump ni wakili wa familia ya Breonna Taylor.
And even though it's not what we wanted, we thought that he should have gotten more time.
Licha ya kwamba sio kama tulivyokuwa tunataka, tulitarajia kwamba atahukumiwa zaidi.
We are, for the first time in the history, to bring federal charges against a police officer for killing a black woman in America.
Tumefurahishwa na uamuzi uliotolewa kwa mara ya kwanza katika historia kuleta mashtaka dhidi ya afisa wa polisi kumuua mwanamke mweusi Marekani.
Say her name.
Hukumu ya juu ya kesi hiyo ilikuwa ni kifungo cha maisha gerezani. Twende Rwanda ambapo serikali ya nchi hiyo inasema wahamiaji wanaotumwa nchini humo kutoka Libya wamepata nchi za ndoto yao kwa kiwango cha asilimia 90. Rwanda inasema tangu mwaka 2019 mpango ulipoanza, wahamiaji zaidi ya 2000 wamepata makazi mapya katika nchi za Ulaya, Kanada na hata Marekani. Kabla ya kuondoka Rwanda, kwanza hupewa mafunzo ya muda mfupi ya ufundi stadi ili kuwasaidia kujikimu kimaisha wanapofika katika nchi ya tatu. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametembelea kambi ya Gashora ambako wahamiaji kutoka Libya hupokelewa.
Darasa la cherehani kwa wahamiaji kutoka Libya walioko katika kambi ya Gashora nchini Rwanda. Katika chumba kingine, wengine wanapata mafunzo ya urembo, kusuka na kunyoa nywele. Bwana Peter kutoka Sudani Kusini aliwasili Rwanda mwezi Septemba mwaka jana akitokea Libya, na tayari nchi ya Canada imeshakubali kumpa hifadhi.
I start to learn haircut here.
Nilikuja hapa Rwanda na nilipata fursa ya kujifunza jinsi ya kuwa kinyozi. Nilipokuwa Libya, sikuweza kupata mahali pa kujifunza taaluma hii.
Wengi hapa katika kambi hii wanatoka katika nchi za pembe ya Afrika ambazo ni pamoja na Sudani na Sudani Kusini, Somalia, Ethiopia, Eritrea na kwingineko. Wanatumia muda wao mwingi kujifunza ufundi stadi unaoweza kuwasaidia katika nchi zitakazowapa hifadhi. Bialdos kutoka Eritrea alichagua kujifunza kuendesha gari.
እንታይ እዩ ኣብቲ ዝኸድካዮ ዓዲ ግድነት እዩ ኣገዳሲ እዩ ትምህርቲ እቲ መኪና፣ ምክንያቱ ንደቅኻ ቤት ትምህርቲ ክተብፅሕ፣ ንባዕልኻ እውን እቲ ግዜ ንክጥዕመካ ንክሰልጠካ ትምህርቲ እቲ ኣገዳሲ ኣስተዋፅኦ ክብሎ እየ ዝደሊ።
Nilianza kupata mafunzo ya kuendesha gari nilipokuwa nchini mwangu. Hata nilipofika hapa nikaendelea kupata mafunzo ya kuendesha. Sina shaka hii itakuwa na faida, athari chanya kwangu na kwa watoto wangu, kwa sababu nikifika Canada nitaweza kuwafaa watoto wangu hasa kwa usafiri, ambapo pia naweza kuishi maisha yangu ya kuendesha gari.
ምክንያቱ እቲ መኪና እንተዘይብልካ ኣብ ሂወትካ ኣብ ዝኾነ ነገር ከዓ ክተስልጦ ኣይትኽእልን ኢኻ ማለት እዩ።
Wanapokamilisha masomo ya ufundi stadi, baadhi hupewa kozi za ziada zinazohusiana na kompyuta na jinsi ya kuunda miradi ya maendeleo. Rwanda inasema kuwa naamini kuwa wale wanaofika Rwanda wana nafasi kubwa zaidi ya asilimia 90 ya kupata nchi ya tatu. Ruyumbo Fares ni mkurugenzi wa kambi ya Gashora.
Uhereye muri 2019
Tangu mwaka 2019 tumepokea wahamiaji 2760. Takriban watu 2179 wameshapata nchi ya kuwahifadhi na wameondoka. Sasa wamesalia wahamiaji 658, jambo linaloonyesha kwamba wahamiaji wanaokuja hapa wana matumaini kweli.
abantu bari hano.
Serikali ya Rwanda kuwakaribisha wahamiaji hawa ilisema ni hatua ya kutoa msaada wa kiutu kutokana na hatari inayowakabili nchini Libya, nchi yenye usalama mdogo. Ni mpango unaoendana na makubaliano ambayo Rwanda ilitia saini na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi na Umoja wa Afrika mwaka 2019.
Taarifa yake Yves Bucyana inatupeleka viwanjani na Omar Mkambara. Twenzetu.
Mkaribishaji na mkaribishwa kuna tofauti. Mkaribishaji yuko vizuri, mkaribishwa sasa.
Twende kazi, lazima wanasema punda afe.
Haya, lakini mzigo ufike.
Twende kazi.
Nianzie barani Ulaya ambako Manchester United hapo jana usiku alimtangaza rasmi Mkameruni Bryan Mbeumo kwa mchezaji wao mpya. Mshambuliaji huyu mwenye miaka 25 amesaini mkataba wa miaka 5 na akiwa na chaguo la kuongeza mwaka mmoja. Mbeumo anatarajiwa kujiunga na kikosi cha Manchester katika ziara ambayo inaendelea huko nchini Marekani. Lakini pale Liverpool, Hugo Ekitike anatarajiwa kutua leo pale nchini Uingereza kwa ajili ya kukamilisha vipimo vya kujiunga na Liverpool kwa mkataba wa miaka 6 baada ya makubaliano ya kusainiwa kwa pauni milioni 76 kutoka Frankfurt. Liverpool wana matumaini pia nyota wao huyo atakwenda Asia moja kwa moja baada ya vipimo kukamilika leo hii mapema, ambako kwa huku kwetu asubuhi itakuwa. Lakini taarifa nyingine ni kwamba barani Afrika leo kunapigwa mechi mbili za nusu fainali ya michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa wanawake kwa maana ya WAFCON.
Wafcon hoye. Ndo wanawake hoye.
Wanawake, sasa mimi nikiitikia itakuwa changamoto. Bingwa mara 9 Nigeria Super Falcons watakuwa wanashuka dimbani kucheza na mabingwa watetezi Afrika Kusini Banyana Banyana. Itakuwa ni mechi ya kwanza ikipigwa majira ya saa 1.
Lakini saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, wenyeji Morocco watakuwa wanashuka dimbani kucheza na timu ya taifa ya Ghana, mechi ikipigwa pale Rabat. Michezo yote hii miwili idhaa ya Kiswahili ya BBC itaitangaza moja kwa moja kupitia kwa redio wa shirika. Wakati Afrika ikipigwa WAFCON kule barani Ulaya, kunapigwa michuano pia ya Euro kwa wanawake, ambako toka leo kunapigwa mechi ya kwanza nusu finali. Timu ya taifa England wanaitwa Lioness watashuka dimbani pale Stade de Geneva kuwakabili Les Bleus Italia. Mechi pia itapigwa saa 4 za usiku. Lakini nikwambie tu katika tennis, bingwa namba 6 kwa mchezo wa tennis duniani kwa upande wa wanawake Zheng Qinwen amejiondoa kwenye michuano ya wazi ya US Open baada ya kufanya upasuaji wa kiwiko cha mkono wa kulia. Yako mengi, lakini niseme kwa heri kwa sasa.
Nam, asante sana Omar Mkambara.